Nimepewa nafasi hii ya upekee kabisa kuweza kusimama na kuongea na nyie. Kwanza kama kwa wasichana, kama binti mwenzenu, lakini pia kama kijana mwenzenu. Kwanza napenda kuwapongeza sana. Jipigeni makofi kwa kweli. Jipigeni makofi mengi. Najua mmechoka na saumu ni kali, lakini jipongezeni. Hatua mliofikia na mambo mlioyasoma, hakuna mtu anaweza kukunyang'anya. Tunajifunza kwamba elimu ni ufunguo wa maisha, lakini mimi naonaga kama sio sana ufunguo wa maisha. Ina sehemu yake kufungua maisha, lakini elimu ni hazina. Ukishasoma kama jinsi umegraduate leo, si ndio? Ile elimu na ustadi na mafunzo uliyoyapata hapa, hakuna mtu anaweza akakunyang'anya. Unaweza ukapoteza simu, unaweza ukapoteza nguo, unaweza ukapoteza ndugu, jamaa na marafiki, lakini ustadi na elimu uliyopata hapa ni hazina ya kukusaidia milele. Kwa hiyo nipende kuwapongeza sana kwa jitihada zote mlizochukua, kwa nguvu na uchapakazi wenu ili mfike hapa jioni ya leo au mchana wa leo. Pigeni makofi tena. Hongereni sana. Chuo hiki kimeanza na wanafunzi wawili, lakini sasa kina wanafunzi 400 na wanao graduate ni wanafunzi 150. Kuendesha taasisi sio jambo rahisi. Inahitaji sio mwalimu mkuu tu au sio principal au sio mkuu wa chuo, inahitaji watu wengi. Sisi vijana tuna changamoto nyingi. Kwa hiyo mkiona hawa wazazi au walezi wamekaa hapa mbele, tuwape heshima yao. Vijana tunasumbua hata kama hamtaki kukubali. Lakini wazazi hawa wamefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba nyie kwa nafasi yenu mnatambua mmekuja hapa kufanya nini. Na hata mliposahau waliwakumbusha, si ndio? Mkuu wa chuo anasema kwamba yeye ni mkali sana, lakini ukali wake ni kuhakikisha nyie mnakaa katika malezi bora. Kwa hiyo kwa kufika hapa inaonyesha kabisa mko tayari kuingia mtaani. Nani yuko tayari kuingia mtaani? Kufanya kazi jamani, au mnataka kubaki hapa chuo milele? Mtaani kuingia kwenye maisha mengine, sio mtaani kufanya mambo mengine. Mtaani kujiendeleza. Ukishapata elimu mnaenda field, si ndio? Field ni nafasi ya wewe kupata work experience. Unapata work experience, unakutana na watu mbalimbali. Thamini sana watu unaokutana nao. Mnapotoka mmemaliza kugraduate, mkifika labda unaenda kwenye nafasi labda kwenye hoteli, unaenda kufanya kazi hoteli. Heshimu watu, lakini na wewe jiheshimu.
Nidhamu.
Unapokwenda kufanya kazi kwenye kampuni ya clearing and forwarding, heshimu watu, lakini na wewe jiheshimu. Unapoheshimu watu, automatically wale watu watakuheshimu. Heshimu watu kwa namna unavyowaona, usimuone mtu kamdharau. Kila mtu ana nafasi yake katika jamii. Sawa? Jiheshimu wewe kwa namna ulivyo. Ukijiheshimu na watu watafanyaje? Watakuheshimu. Heshimu ni njia mbili, kama barabara inaenda hivi, nyingine inarudi. Kwa hiyo ni nafasi nzuri ya nyie sasa hivi kutafakari. Mnapokwenda sio mwisho, mnakwenda kuanza maisha mengine. Msimsahau Mungu, msiache kuchapa kazi kwa bidii, lakini nidhamu, nidhamu ya kazi na nidhamu ya maisha yenu. Mimi ni mdogo, ni mfupi, hapa nimevaa kiatu kidogo kimeniongeza urefu.
Kabisa. Yeah.
Lakini mimi ni mwanafunzi, nimemaliza bachelor's degree, nimesoma sheria. Mimi ni mwanasheria. Lakini sasa hivi pia nasoma masters ya sheria. Naonekana mdogo hivi hivi, lakini ukikutana na mimi barabarani nimevaa dera, unaweza kusema, unaweza usiniheshimu. Kwa tusiheshimu watu kwa sababu ya nafasi walizonazo.
Kabisa.
Je, ni watu gani au wako wapi? Tujifunze kuheshimu watu wote kwa usawa, kwa sababu hivyo ndivyo, sio Mwenyezi Mungu tu anasema, lakini hata maisha tunayoishi kila siku yanahitaji hivyo, na tukifanya hivyo tutafika mbali.
Wote.
Sawa, Furahika? Tena hongereni sana. Lakini pia nimepata nafasi ya kuongea na vijana wenzangu, nikasema niwakumbushe. Mara nyingi tunapomaliza shule tuna matarajio, si ndio? Ukimaliza field unategemea utapata kazi, au kwa nafasi yoyote ulionayo, unajua ukimaliza jambo fulani kuna jambo linakuja baada ya hapo. Mimi napenda kuwatia moyo na kuwakumbusha kwamba unapomaliza shule ni kweli unaweza ukapata ajira, lakini pia ni kweli unaweza usipate ajira. Sawa? Kwa hiyo usisome shule au hata utakapojiendeleza usisome shule ili uajiriwe. Sawa? Soma shule inayokupa ujuzi Ili baada ya hapo utumie maarifa hayo kwa ajili ya maisha yako wewe mwenyewe. Kuna wengi hapa mnaweza msiajiriwe, lakini mkajiajiri. Watu wengi waliofanikiwa kwenye maisha sio lazima wao wameajiriwa, pia wanafanyaje? Wanajiajiri. Kwa hiyo tumieni ustadi wenu na fani yote mliojifunza hapa kuweza kuwaza nje ya nikimaliza field nitapata kazi. Sababu usipopata kazi utakuwa disappointed. Umeona, utaona kama maisha nini nini, tuko mtaani, hamna chochote. Lakini tumia maarifa yako kujiendeleza. Kwa wale wapishi, siku hizi kuna catering, watu wanapika, wanapeleka kwenye maofisi. Mnaweza nyie mkawa chimbuko la mkimaliza kugraduate, umetoka field, mkaomba tenda, mkawa mnawapikia hapa shule. Shuleni si mnakula? Kuna kantini. Mkatumia shule yenu nyinyi kama wahitimu kama mradi namba 1. Resource kubwa ya mfanyabiashara yoyote ni wewe mwenyewe.
Kupata mafunzo na elimu ya ufundi. Ninamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, jembe, mama wa shoka, hatetemeki na hateteleki. Kazi iendelee. Jinsi anavyotusaidia kwa kuhakikisha kutimiliza ile ndoto ya mtoto wa kike akizaa aende kwenye elimu. Mimi binafsi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa sababu tuna wanafunzi hapa walikotoka wana watoto zao, wengine wana wajukuu,
Makofi kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano.
wana watoto wawili, wengine tuko nao hapa. Maana yake walikotoka wameolewa. Tuko na wanafunzi hapa wana wajukuu zao, maana wengine wana umri wa miaka 24, lakini na yeye ana mwenzake aliwahi kumleta na mwenzake ana mwenzake, maana waliwaiana hao. Tuko nao, ni wanachuo, tuko nao hapa. Kwa hiyo sisi tunamshukuru, kama ile sheria ya kwamba alozaa asirudi, na sisi tungewakataa. Kwa kuwa Mheshimiwa Rais amesema hivi, tunampongeza sana sana sana. Sisi chuo cha Furahika kupitia shirika la Furahika tunampongeza sana sana kwa ndoto nzuri na mawazo mazuri, ili kila Mtanzania apate elimu ya ufundi. Furahika oye! Furahika oye! Ndugu mgeni rasmi, wanafunzi hao wengi tunashirikiana na jumuiya ya wazazi. Jumuiya ya wazazi ngazi ya kata, ngazi ya mtaa. Kwenye mtaa tuna wenyeviti wa mitaa, tunashirikiana nao sana serikali za mitaa, hasa wale wanaotambua maana neno elimu. Kuna wenyeviti wa mitaa hawapendi watoto kuona wanaenda kuwaomba nauli. Wanawaambia huyu nikimpeleka kusoma kule siku hana nauli, mamake atamwambia nenda kwa mwenyekiti. Kwa hiyo hawataki, wanawaambia sisi hatujui chuo chochote, tunawahifadhi kwa majina. Lakini kuna viongozi wa jumuiya ya wazazi na umoja wa vijana tunawapongeza sana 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 sana. Umoja wa vijana Temeke, umoja wa vijana Kinondoni, jumuiya ya wazazi Kinondoni, jumuiya ya wazazi Temeke, jumuiya ya wazazi Ilala kwa Mtiti Mbasa. Ni mtu mzuri sana Mtiti Mbasa kwa jitihada zake za kielimu anazozifanya. Anaonyesha kweli yeye ni mzazi. Sisi Mtiti Mbasa anatutembelea sana, tunampongeza sana. Anapoona hatuendi sawa anatuambia kwamba hii haiko sawa, hii haiko sawa, hii haiko sawa. Kwa hiyo mimi binafsi lazima niwapongeze watu hawa. Nipongeze kata ya Wazo, ni jimbo la Mzee Gwajima hili. Linajitahidi sana kuleta watoto ikiwemo kata ya Wazo. Nipongeze kata ya Bunju, mzee wangu mmoja hapa leo sijamuona. Inajitahidi sana kuleta watoto hapa. Na hapa katika hawa watoto ambao leo nawaaga hasa huko kwenye bandari, kama sikosei watoto karibu 10 wanatokea kata jimbo la Kawe. Kama sio 10 au zaidi tunaowaaga hapa. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, nimeona nikupe hii picha, lakini utambue chuo hiki wanafunzi hawalipi ada. Chuo hiki wanafunzi hawalipi ada. Akimdanganya mzazi analipa ada, huyo ni mwizi, ni mnafiki. Chuo hiki wanalipia vifaa vya kujifunzia darasani, ambavyo hivyo vifaa ni shilingi 50,000 tu mpaka anamaliza hapo unapomuona. Watoto wote wanaoletwa na jumuiya ya wazazi marufuku kulipa ada. Fedha inalipwa na mfadhili. Kwa hiyo alete asilete, tumefanya makubaliano, atafadhili.
Kwa hiyo hata kama ameleta, kama hajaleta, wanatakiwa wasome. Mwanafunzi hapa chuoni kwetu kiingilio analipa shilingi 10,000 tu, ile hela ya usajili wa fomu. Mashati hayo unayoona wanavaa hayo, sisi hatuchukui mashati yale special mpaka mzazi akahangaika. Yaani wanashindwaga basi tu. Sisi tunawahimiza nenda soko la mitumba, hilo shati buku hilo hapo. Wala wasiwatapeli wazazi wao. Nimeenda mwenyewe sokoni, nimefanya usurvey ya kutosha.
Wewe nani una heshima bwana.
Kwa hiyo wako watoto huwa wanawaambia wazazi wao mashati shilingi 5,000. Uongo. Hakuna shati 5,000 hapo. Shati linaloanzia 15,000 la blue ni lile unalolipata dukani moja kwa moja, 15,000 mpaka 25. Ili tuna mazingira mazuri ya kujisomea. Nadhani umeingia tu hapa unaona. Kwa Ilala hii wenye mazingira mazuri ya kujisomea ni sisi. Tembelea vyuo vyote. Sisi tuna mazingira mazuri ya kusomea hata kujifunza.
Furahika oye!
Kwa hiyo tunawapokea, ndugu mgeni rasmi, watoto waliofeli darasa la 7 na form 4 kwa sababu sisi ndo walezi, tunataka wapate fani, wasiwe tegemezi, wasijiingize kwenye madawa ya kulevya, wasijiingize kwenye ushoga, wasijiingize kwenye kuoana wanaume watupu. Sisi kama Furahika, kwa niaba ya shirika, tunakataa ndoa za jinsia moja, na mimi nazikemea kwa jina la Yesu, walioanzisha washindwe na waanguke, kwa sababu hao watakuwa mapepo na majini.
Amina.
Sisi tunaamini katika Kristo, ndoa ni ya mwanamke na mwanaume, si ndivyo jamani?
Ndio.
Hakuna ndoa ya jinsia moja wala mapenzi ya jinsia moja, hamna hiyo. Kwa hiyo mimi nitumie tu mahafali haya kukataa. Sisi kama chuo kupitia shirika tunakemea ndoa za jinsia moja na hatutaki kusikia ushoga, aidha mwanafunzi wetu awe shoga, aidha mwalimu yoyote kuwa shoga. Sisi kwa upande wetu, kama ni mfanyakazi tutamfukuza, kama ni mwanafunzi tukimjua shoga tutamfukuza, kama kuna mwanafunzi tukijua msagaji tutamwambia akasage kwenye familia yao. Sisi huko hakuna wa kumsaga. Tunakataa kwa sababu hata Biblia haibariki hivyo vitu, inakataa. Ninadhani hata Qur'ani inakataa, sio? Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kukataa hivi vitendo, tumsaidie Mheshimiwa Rais, kwani tunadhalilishwa wanaume na wanawake wanaosagana wanawadhalilisha wanawake ambao hawafanyi vitendo hivyo. Kwa hiyo mimi niliomba nikupe picha hiyo, ndugu mgeni rasmi, utambue, ili unapojibu risala hii huo umepata picha ya chuo hiki.